Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Tukijiweka na hali hiyo, ndugu zangu, hata pepo itakuwa ni mtihani. Wote tusaidiane katika hali zetu tulikuwa nazo, wote tupendane, tusameheane. Hivi hili kumi ni la rehma, kumi la pili lakuja la msamaha. Lakini wallahi huu msamaha hatapata msamaha yule ambaye atakayekuwa na kidole moyoni, yani na ndwana moyoni ya ndugu yake Muislamu, huyo katika msamaha hatapata msamaha ambao unakuja kumi la pili. Na hii kumi hili ni la rehma, Mwenyezi Mungu kuwatazama viumbe wake kwa jicho la rehma, Mwenyezi Mungu kuwarehemu viumbe wake. Yule ambaye atakayetazama na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma akarehemiwa na Mungu, basi huyo amefaulu. Lakini shekhe, kwa hali tulionao sasa hivi, mpaka nawe uingie huko uwe ni miongoni mwa wale waliotiwa katika kundi la wenye kurehemewa ni vigumu. Ama kumi lijalo mpaka ije iwe wewe ni miongoni mwa makundi waliosamehewa ni vigumu. Inataka tujipinde na hilo. Na alimzungumzaji wetu wa kwanza, shekhe wetu alituzungumzia kwamba hii ibada ina misingi yake. Wako watu kweli kama hivi wameanza kufunga mwezi huu, lakini wako ambao tayari walikuwa wanaishi na wanawake bila ndoa, wamewapeleka makwao na baadaye watarudiana. Lakini pia bado wako watu ambao wanafunga na hao wanawake nao wanao hao vimada bado wanao majumbani, wanawapikia vyakula, wanalala nao pamoja, isipokuwa tu ni kwamba wanagawana pale kwenye kufuturu. Huyu anamwambia sasa, mwezi huu kipindi hiki mtafuturu magengeni au mtakwenda kufuturu kwa dada hapa, wewe tane uji wewe na mimi hapana, maana ni haramu. Wako watu hao yaishi na mke ni mkewe, lakini tu anaona ule uji ule kufuturu uji hiyo ndio haramu, lakini kule kulala naye na kupikiwa chakula ile anaona ni sahihi tu. Hao wamekwenda kombo, hawapo. Hali kadhalika wako wale wamefunga sasa hivi, wale waliofunika jungu, wamefunga jungu, wanafunika
Umevunja jungu.
wale wanafunika jungu, yani walifanya kazi ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado wameweka tena kigiaga kwamba siku hiyo ya Idi ile akishafungua basi watakutana, tafanya uzinifu siku ile tena, watanunuliana nguo za sikukuu na nini. Sasa hivi bado wanasomo hao, wajibashiri wala hapo kwenye somo hapo katika laana ya Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Yaani hao wanafunga lakini wanamtukana Mungu, kwa hiyo wako katika laana ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awaondoe watu wenye majanga kama haya, wanusuru inshallah. Waache mtindo huu. Usiwe na kiaga. Wewe wakaa wasema mimi bwana tukishafungua nitafanya tena niwahirimia jambo baya, alafu wafa tena hapa katikati na ahadi hiyo, au umefika kule mwisho ukatenda tendo lile. Sasa wewe umepata hasara kubwa. Kwa hiyo Waislamu, tuingieni katika Uislamu wazima wazima. Allah anatuambia kwamba idkhulu fi silmi kafa, tuingie wazima wazima, tuingie katika Uislamu na hukumu zote, tusichague, tusifanye hili ni hili. Yani sisi haya hizi hukumu za Mungu tutazifanya kama vile rahani, yani Mungu twamuweka rahani, yani kile kitu nachokiona kwamba hiki naona kitakuwa na nini, haya nitafanya zile ambao vile ambavyo Mungu anavyotaka. Ukiona wewe vinakuumiza, vinakupa shida, basi unaacha. Na alizungumza mzungumzaji hapa kwamba vitu vyovyote vya pepo ni vitu vinavyopendezesha. Jamani, hivi kuna mtu anayezini huku anajuta, anaumia? Yupo? Sikafurahi. Anayekunywa pombe kafurahi, anayeiba kafurahi, anayesengenya kafurahi, anayefitinisha kafurahi. Yaani kila yale mambo yale haramu yote yale mambo ya kustarehesha.
Nafsi ya mtu vile anavyofanya basi anafurahi, lakini yale ya peponi yana matatizo. Ushinde na njaa, utoe sadaka mali yako, utoe zaka, usiseme uongo, usifanye hili. Hayo ni mazito sana, na hayo ndiyo Mungu anayoyataka. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwenye kufanya subira juu ya kufanya maasi, na tuwe ni mwenye kufanya subira kwa ajili ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muda hatupendi kuwekana sana kwa hali tulionayo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tusome Ikhlasi tatu. Mwenyezi Mungu arehemu mashehe zetu waliotangulia akhera, vile vile warehemu wazee wetu, hususan kama huyu mzee wetu aliondoka sasa hivi, mzee Said Kidato, ambaye ndio mzee wetu katika msikiti huu ambao alikuwepo, pamoja na wengine waliopita nyuma kina mzee Saleh Kidato, kwa mzee Kidato mwenyewe na wengine, na wale wazee wetu wote ambao walikuwa msikitini humu wote, mashehe na wale walikuwa waumini, viongozi wote, sasa hivi wao wameshatangulia akhera, na sisi hivyo hivyo tutakwenda mmoja mmoja. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu aweke mahala pema huko walipo. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dua, omba dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع دعائنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، وأورثنا الجنة مع المهبطين ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله.
Allah
اللهم صل على محمد وآله.
الجمال المصطفى
اللهم صل على محمد وآله.
الفاتحة.
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلم.